Wa kwanza umekwisha, miaka 5 umekwisha. Sasa umeshakamilishwa mpango jumuishi wa pili ambao leo tutapata kuona unasema nini. Mpango jumuishi huu utakwenda mpaka mwaka 2025-26 na utatoa mwongozo wa utekelezaji wa afua zote za lishe hapa nchini kwa miaka 5 hiyo ijayo. Kwa hiyo kama ni afua zinazozungumzia sekta ya maji, afua zinazozungumzia masuala ya maendeleo ya jamii na Watanzania kwa ujumla, afua zinazozungumzia nutrition kutoka kwenye kitoweo cha samaki na ng'ombe, afua zinazozungumzia utekelezaji kwenye local government na afua nyingine zote tu kwa ujumla wake. Huu mpango jumuishi sasa utatoa mwongozo nini tunafanya. Na juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, mnaona anavyoongeza nguvu jitihada ya dhati katika kusukuma maendeleo ya taifa hili. Sasa anapokwenda mbele na sekta nyingine ni lazima tuendane na spidi yake.
Mkutano wa mwaka huu umependekezwa kufanyika tarehe 15 na 19 Novemba mkoani Tanga. Pamoja na kutathmini utekelezaji wa mpango, mkutano wa mwaka huu utatumika pia kuzindua mpango jumuishi wa kitaifa wa pili wa masuala ya lishe na mkakati wa utafutaji rasilimali fedha. Katika hatua za maandalizi ya mkakati huo, makatibu wakuu tumeisha kutana mara mbili kupokea ripoti kutoka kwa timu ya wataalamu kuhusu maandalizi ya mkakati wa lishe. Kikao cha kamati ya usimamizi ya makatibu wakuu kilifanyika tarehe 27 Oktoba na kiliidhinisha mpango huo pamoja.